Wachanganyikeni, tumsifu Yesu Kristo. Wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati nilisema neno. Sina nia ya kurudia tena yale ambayo nimeshasema, ila nitumie fursa hii kuwakumbusha, kuwahimiza na kuwasihi. Bado tuko kwenye changamoto ya COVID. Nadhani kwa Kiswahili imetafsiriwa kama uviko nadhani. Sasa hivi mazungumzo yanajikita katika awamu ya tatu ya uviko. Hilo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu lina mrejesho wake, lina changamoto zake. Kwa hiyo ninawaomba tena mzingatie yafuatayo. Kwanza kabisa, kila mmoja azingatie maelekezo ya wataalamu wa afya na kuyafanyia kazi. Kati ya mambo ambayo tutapaswa kuyafanyia kazi ni pamoja na kuendelea kunawa kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Jambo la pili ni lile la kuketi kwa mpangilio ambao unaacha nafasi ya kutosha kati ya mtu na mtu. Jambo la tatu ni lile la kukwepa mikusanyiko isiyo ya lazima. Jambo la nne ni lile la kuvaa barakoa. Mimi nimevaa, wachache naona mmevaa. Nawapongeza wenzangu mliovaa barakoa. Naomba wengine mtambue kwamba tuko katika kipindi ambacho sio kizuri sana, na kwa sababu hiyo tusijiendee kiholela, tuwe makini, tujitume, tuwajibike, tuthamini na kujali uhai wetu na wa watu wengine. Na mwisho, nawasihi wote tuendelee kumuomba Mungu atujalie ufumbuzi kutokana na changamoto la uviko, atukinge na kutunusuru. Tunapomuomba hivyo, tusiache kutimiza wajibu wetu. Mungu awabariki na kuwalinda.